Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo na karibu tuangazie yale yaliyojiri katika upande wa michezo kwa wiki hii. Jina langu ni Manuel Peter, karibu tusafiri sote mwanzo mpaka hapo tamati. Lakini kubwa zaidi miongoni mwa taarifa ndani ya wiki hii ni kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika uliopigwa katika dimba la Stade la Miti. Wenyeji ASEC Mimosas waliwalika Lunya Simba Sport Club, mchezo ambao ulitamatika kwa Simba kuchezea kichapo cha bao 3-0 na kushushwa kwenye msimamo wa kundi D mpaka nafasi ya tatu, huku ASEC Mimosas wakiongoza kundi wakiwa na alama 9. Tukiachana na kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Tanzania Taifa Stars imeingia kambini kujiandaa na michezo ya kirafiki iliyopo kwenye kalenda ya FIFA itakayofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Taifa Stars ikianza dhidi ya Afrika ya Kati Jumatano Machi 23. Bila kusahau ligi kuu Tanzania bara, michezo kadhaa ilipigwa katika viwanja tofauti tofauti, huku timu ya wananchi Young Africans walishuka dimbani kualika Kino Boys KMC FC, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na ukatamatika kwa Yanga kutakata kwa mabao 2-0 dhidi ya KMC FC na Yanga kuendelea kujikita juu ya kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na katika dimba la Ilulu wenyeji Namungo FC waliwalika wanalambalamba Azam FC na mchezo ulitamatika kwa Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Namungo FC. Na tukikwea pipa kuangazia katika anga za kimataifa, tulishuhudia mchezo wa El Clasico katika dimba la Santiago Bernabeu, Barcelona ikipata ushindi wake wa kwanza katika mchezo wa El Clasico tangu 2019 mara baada ya kuichapa Real Madrid mabao 4-0 katika dimba la Santiago Bernabeu. Pierre Aubameyang akiendeleza moto wake akifunga mabao mawili, Barca ikisambaratisha Real Madrid katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini pia katika upande wa EPL tulishuhudia Tottenham Hotspur ilifanikiwa kuondoka na alama zote tatu nyumbani dhidi ya West Ham United na kupanda mpaka nafasi ya tano ikishusha Manchester United nafasi ya sita. Tunafikia tamati katika upande wa michezo kwa wiki hii kwa mengi yaliyojiri.